A crowd of people singing is not unusual, but when the singing is a sign of impending battle, the situation is anything but usual. The family of Daniel Mwangi has sought divine intervention in a bid to get peace after a week of what they claim are attacks from unseen beings.
Tatu tukaona mawe inajirusha kutoka hapa chini, inapiga, inaruka juu ya mabati. Hiyo jambo ikaendelea, tukatafuta watu wa Mungu, tukaanza maombi. Tulipokuwa tukiomba, hiyo mambo inasimama wakati tunaomba. Baada ya maombi ile mambo ikajigeuza sasa ikawa tofauti. Sasa vitu zikaanza kujitokeza kwa nyumba, kwa jikoni, zinajitupa huko nyumba juu.
Mwangi's family believes ghosts are haunting his son, who has been in seclusion as part of a cultural practice for recently circumcised boys. The alleged paranormal activity is not only affecting their home, but also Mwangi's neighbors.
Jirani walikusanyika hapa, walikuwa wengi sana. Sasa hata wengine walikuwa wanatoroka kwa hofu wasipigwe na hiyo mawe. Nyuma wakaona hata ndoma, hata ngwasi, hata mboga ikiwezekana, hata viatu zote zinarushwa kwa nyumba. Hata mawe ikapigwa mpaka ikaua hata sola yangu sasa imevunjwa.
Inarusha mawe kutoka chini, inachukua viatu inatupa juu, inatoa kitu ndani ya nyumba inatupa juu.
Wega Mwathani, twetia ũthamaki waku wa matu-inĩ, Mwathani.
Village church elders and pastors now gather regularly in this homestead, hoping to fight the spirits they believe are behind the attacks. No one has investigated other possible explanations for the stone throwing. Instead, this village pins its hopes on a supernatural solution to restore peace for the home and the boy.
Na hinya itirĩ na wathani tondũ Ngai witũ nĩ wagĩrĩire.